Hii sauti haijakauka kwa bure jamani. Mazongo nimelia mimi mpaka sauti imekata. Acha hujui mtangazaji. Watu wanaloga mpaka riziki.
Hadi riziki.
Mpaka riziki. Tena ambao wenzetu hapo kwenye mambo makubwa makubwa wanapitia changamoto nyingi sana. Sasa hivi kama mnavyojua ndugu zangu, mwanaume mmoja wanawake 20. Kwa kila mtu anaangalia bahati yake. Sijui mmenielewa. Tena usiombe maskini ya Mungu ndio mwanaume awe na hela. Watoto wa kike tunapata shida. Kila mtu anaangalia upepo wake. Haya ndugu yangu, kama wewe nyota yako ina swali, huyo mwanaume atakufikiria. Katika wanawake 20 ambaye wewe wa 19 utafikiriwa. Mimi sio mchoyo wa fadhila, basi tu Mungu hajanipaga mauwezo ya kumiliki hela, lakini aka mmemganga nimjue ndugu yangu, wewe upate shida, sio kweli.
Huwezi kabisa.
Siwezi, ndio maana nimekwambia mimi na wataalamu wengi. Sawa, na wataalamu ambao wa mapenzi, na wataalamu ambao mtu ndugu yake anaumwa, sijui umenielewa. Huyo ni mwingine, kila mtu na nguvu yake. Najua kabisa huyu mzee huyu kwa mgonjwa chapo anapona. Alafu huyu bwana, huyu mambo ya mabinti, midawa midawa, mimvuto, minini minini, sijui umenielewa, mifaraka ehe. Kuna mpaka huyo wa mifarakano au kumpeperusha mtu. Kusema eti mapenzi ya dawa anachuja, nani alokuambia? Nani kwa kwambia anachuja? Huyo hujampata mganga, waganga wa mjini wanawapa panado. Sijui umenielewa, lakini wa kijijini kwetu mpaka mnakufa mnazikana, au mpaka mmoja kifo kiwatenganishe.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na mama yetu Mama Vintishi ambaye anatusogezea story ambayo imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni mkasa mzito ambao kuna namna moja ama nyingine kuna baadhi ya watu wataweza kujifunza, lakini pia vile vile ni mkasa ambao unaumiza, ni mkasa ambao umekuja kwa ajili tu ya usaliti. Utajiri siku zote umekuwa ukiwanyong'onyesha sana watu wengine. Wewe ukiwa unamiliki kitu fulani, kuna baadhi ya watu wengine wananung'unika. Sasa tupo na mama yetu hapa, atajaribu kutupa mkasa mzima ilikuwaje kuwaje, lakini pia ana lengo lake lipi. Mambo vipi?
Poa mzima.
Uko poa?
Namshukuru hala.
Mambo yanaendaje?
Mambo ndio hivyo, umenikuta leo naumwa jamani. Jamani watazamaji wangu, mnenifuatilia, mnenipenda jamani, ndio hivyo, tuvumiliane kidogo. Maana mambo ya zesheni tena kifua tena jamani. Kwa hiyo tena sauti ndio hivyo imepotea, ila tutasikilizana tu.
Okay. Pole sana.
Ni hali ya kawaida, ujue nini wachawi nao kidogo si wanakuja wanajaribu jaribu. Wachawi nao wanapoona hivi tena hivi na hivi, hamna mtu anapenda ujue maendeleo ya mwenzie. Mimi ninavyokaa kuwapa burudani nyinyi, kuna wachawi wengine natoa siri zao. Kwa tena wakija usiku tena ndio hivyo kukabana makolomelo kufikia hali kama hiyo. Ila kwa uwezo wa Allah hamna shida.
Lakini wewe unasikia kuna waganga wako
120.
120. Waganga tu hao.
Hao waganga tu kwanza ni ambacho kijui. Na mganga ambao wa mapenzi. Yaani mtu akija kwangu, bwana Mavintishi, mimi ndoa yangu inazingua. Oya, Mungu tu anusuru huko niendapo, yani siku ya mwisho. Maana hata sijui Mungu kaniandalia adhabu gani. Kutokana na mimi sio mchoyo wa fadhila. Mtu ana matatizo ya ana tatizo lake, alafu mimi nikose kumpeleka. Sio kweli jamani. Mtu akiniambia ndoa yangu mimi haieleweki, inasinzia, naambia shida imeisha, tuondoke zetu. Akija baba aka anamnyenyekea mama. Tena wadada dada mama ananipigia mimi pambe tu, wengi tu. Maana sasa hivi kama mnavyojua ndugu zangu, mwanaume mmoja wanawake 20. Kwa kila mtu anaangalia bahati yake. Sijui mmenielewa. Tena usiombe maskini ya Mungu ndio mwanaume awe na hela. Watoto wa kike tunapata shida. Kila mtu anaangalia upepo wake. Haya ndugu yangu, kama wewe nyota yako ina swali, huyo mwanaume atakufikiria. Katika wanawake 20 ambaye wewe wa 19 utafikiriwa. Kwa mimi mtu akija, bwana Mavintishi mwanzo sielewi, nimepata mtu ana hela zake. Sijui umenielewa. Alafu yule mwanaume mambo yake mengi kama ungangano. Mwingine anaweza akapata mwanaume mwenyewe alafu hela apewe. Basi mimi aka anaambia mdogo wangu ya soda napata. Maana dhambi zile tena ya soda napata. Bwana hivi na hivi. Haya, nikupe namba ende mwenyewe au nikupeleke?
Ama Vintishi ujue la kitu bwana, twende na wewe mwenyewe 1 2 3. Ujue kwenda na mimi mzee kidogo anapunguza bei. Ninavyomwambia bwana ndugu yangu, maana kujisemea mwenyewe Mavintishi kila siku una ndugu wangapi wewe? Sijui umenielewa. Kwa nikifika pale mama tena huyo mtu tunamzika akiwa mzima. Na habari nzito, ila msijali, ipo siku nitakuja kutrend kidogo.
Lakini sinasikiaga ukitumia madawa kwenye mapenzi, mwisho wa siku mwisho wako ni mbaya sana.
Kwanza watu wanawadanganya. Yaani wanawadanganya kusema eti mapenzi ya dawa anachuja. Nani alokuambia? Nani kwa kwambia anachuja? Huyo hujampata mganga, waganga wa mjini wanawapa panado. Sijui umenielewa, lakini wa kijijini kwetu mpaka mnakufa mnazikana, au mpaka mmoja kifo kiwatenganishe. Hakuna dawa kuchuja. Hiyo sio kweli, na nakata haichuji.
Ichuji.
Kutokana na kuna mtu alikuwa na shida yake, mwanaume alimtelekeza rafiki yangu ana mtoto mdogo. Umeona, wa mia, mtoto ana mwaka mmoja, mwanaume akakimbia kamia kwa mwanamke mwingine, afokuja kwangu. Tumewasha moto, naambiwa lipo lipo mama, mambo vurugu mechi. Sijui umenielewa. Yule baba mbona baada ya siku 3 karudi. Sasa niambie kwanza, mtoto mwaka mmoja mpaka sasa hivi mtoto yupo darasa la 6. Kieleo. Mbona haijachuja?
Kumbe ichuji.
Mwanaume karudi, picha limekuja anakuambia mimi nataka nikuoe kabisa. Wewe uogopi? Ya. Achana na mimi kabisa, mimi ndo Mavintishi, ukisikia mwingine photocopy. Mimi sio mchoyo wa fadhila, basi tu Mungu hajanipaga mauwezo ya kumiliki hela, lakini aka mmemganga nimjue ndugu yangu, wewe upate shida, sio kweli.
Huwezi kabisa.
Siwezi, ndio maana nimekwambia mimi na wataalamu wengi. Sawa, na wataalamu ambao wa mapenzi, na wataalamu ambao mtu ndugu yake anaumwa, sijui umenielewa. Huyo ni mwingine, kila mtu na nguvu yake. Najua kabisa huyu mzee huyu kwa mgonjwa chapo anapona. Alafu huyu bwana, huyu mambo ya mabinti, midawa midawa, mimvuto, minini minini, sijui umenielewa, mifaraka ehe. Kuna mpaka huyo wa mifarakano au kumpeperusha mtu. We ndugu yangu mtangazaji, tena umempenda mwanamke, kuna mtu anakuletea zesheni, mtu ana hela zake, we tena kwangu pakavutia mchuzi. Tunakuja tu tunampeperusha yule bwana kama kishada, kumbe anakuja kuonekana huko Moshi au Mtwara, nje ya kurudi kwao hapa juu. Oya, hii ndo dunia, dunia rangi rangi. Mimi mtoto mdogo mambo mengi nayajua. Shauri yako.
Hii dunia.
Hii unapewa lemba dunia rangi rangi, sio kusema kamaanisha tu. Hii dunia bro, dunia ina mambo mengi. Alafu naongeaga kila siku, sisi tuloishia mazingira, tuloishi mazingira tokea wadogo, mazingira ya uswahilini, kuna changamoto nyingi sana tunazijua kutokana sisi ndo maisha yetu ya uswahilini. Sijui umenielewa, maisha yetu huku uswahilini furu kulogana. Wewe umenunua losheni tu umeweka dirishani dressing table, hatuna losheni inalogwa. Ukipaka unakuwa mweusi. Kwa hiyo ina maana mimi naelewa.
Hadi losheni na logo.
Iwe shauri yako, losheni inaologwa. Huko mtaani kwetu pata kibwana tu anakuzingatia mama kielfu 5, kielfu 10, uhakika wa kula upo. Bwana wao anavyopeperushwa hujui. Mnaachana sababu hujui. Utashangaa huyu mwenzangu tumekwazana wapi? Mbona nikifikiria sina chomkosea? Hiyo ndio umeachwa. Ai, watu naambiwa
Kwa hiyo losheni ukijipaka unakuwa mweusi.
utaenda kugombana na mwenye duka vipi? Sasa hivi losheni sasa tekniki tunaotumia sisi wakulungwa kama sisi mavintishi. Sijui umenielewa. Bali losheni kishamaliza kupaka kama usiku naiweka uvungu wa kitanda. Oya, hiyo blower ilogwe. Shauri yako. Nawaambia watu watangazaji, mnenisikiliza, maana watangazaji hapa kilosheni mneniangalia. Uswahilini kwenu mkiona mambo zesheni wachawi wengi, maana achelewi sasa hivi anataka hata yule basi, wakikusifia unataka hata tu kesho umekuwa mweusi. Losheni ile ukiipaka mama, tia uvunguni, usiweke dirishani. Na hata kama una dressing table ndani usiweke kwenye dressing table. Losheni yako tia uvunguni, mchawi haiwangi hata kwa bahati mbaya. Hamna mchawi yani anayewangia kitu kikiwa uvunguni.
Hawezi.
Hawezi. Kutokana na ambacho hujui, mimi na babu yangu Konki Master. Yaani sio jirimbwasa hapa 1 2 3, mimi na babu yangu, mimi najua tekniki zote unazojua wewe. Na ndio maana naongea.
Okay. Kwa hiyo una waganga ambao baadhi ya waganga ambao wengine wanaweza kawasaidia mtu kama anaumwa nini na nini hivyo.
Wapo. Tena yupo vizuri tu. Sawa, kuna mtu mmoja tulimsaidia, alivimbaga tumbo.
Sawa? Kuna mtu alivimba tumbo, alitupiwa jini, sijui jini gani hilo, sijui makata, sijui nini. Yule mtu akaenda mpaka Muhimbili kubwa, ndugu zake wakampeleka. Katika kumpeleka, umeona lile tatizo likawa bado, madokta wakawa hawaoni kitu, wanaona tu tumbo lina kiza. Umeona, muda huo tayari hospitali ndogo wa maana hawajampima kitu chochote, akasema huyu figo zimefeli, kwa inabidi mumpeleke nini Muhimbili. Lakini kufika Muhimbili kapimiwa vipimo, anakuta figo zake kila kitu sawa, lakini wakija yani hawaelewi ule ugonjwa, inabidi aitwe mtoto wake wa kiume. Bwana wewe mtoto wa kiume, mimi ni dokta, lakini kama dokta mambo ya Kiswahili hapo. Huyu bi mkubwa wewe unalalamika muda huo, yule kaka anawaka, inakuwaje mamangu apati matibabu mpaka leo? Anasemaje huyu mpaka na siku ya 4 leo hapa Muhimbili hatujampa nani tiba zaidi ya Panado, ina maana hatuoni tatizo lake. Tunampaje mgonjwa akati tatizo lake hatulijui, tunampaje dawa? Kwa hiyo bwana, kama mtoto wa kiume naomba umchukue mzazi wako kwa hapa, sisi tumeshindwa, ina maana tuone ugonjwa. Kama nyinyi wenzetu wa Tanzania zetu, wa Afrika tunajulikana bwana, hospitali wakishindwa nini kinachotokea? Basi mimi mtu akanifuata, mimi sina baya kikili, mimi nikampeleka mgonjwa.
Hiyo lipo.
Kufika kwa babu yeye ni hatua kidogo, ni Morogoro huko ndani ndani vijijini, sehemu moja inaitwa Matombo kama anaijua Waluguru, sitaki kutaja.
Sitaki kutaja sehemu.
Kwa nini nisitaje sasa? Hata nikitaja huyo mganga atamjua. Milimani wanakujua huko. Hata nikitaja hawampati, mpaka mimi ndo niwaambie. Matombo kubwa na Matombo ambacho hujui mtangazaji, kuna wataalamu zaidi ya 65. Kwa hiyo mimi nimeongelea wewe ngumu, huwezi ukamjua, najiamini.
Na watu wanafahamu 65.
Sijui umenielewa. Kuna baadhi najua, wengine siwajui. Mimi ni wajua wengi wa nini, wakati huyo mmoja tu pambe yangu inatosha. Sijui umenielewa. Kwa maana hata nikitaja Matombo kubwa utamjua mtaalamu. Na kule nao vile vile ambao dawa zao za kupoza wapo. Kwa mkweli anayejulikana ni mmoja yupo kule. Kumpeleka mpaka pale, yule babu akasema mbona huyu hapa amerogwa akapewa jini mauti. Kwa cha msingi mimi naenda kumtoa mtoni. Afu yule mgonjwa wake anatibia mtoni, ndo anapoyatoa yale majini yenyewe. Huyo mtu nikikwambia leo twende ukaangalie picha za mara kwanza na sasa hivi, kiasi kwamba kipindi hicho mtu akila chakula kishuki tumboni kinaishia hapa.
Jini mauti kwamba ni mtu akufa.
Mtu akufa ndio, ina maana ujue mtu ambacho hujui. Kuna mtu utakuta ndio hivyo anavimba tumbo. Kwa yani inategemea kila mtu na ulogaji wake. Umeona wachawi wapo vizuri, au mtu akitaka kukusudia baya, yani ambacho hujajua Waafrika wana kitu kimoja, Max. Yani mchawi hujua ana upumbavu mmoja, anavyokuloga sio kusema yeye anafaidika, ila furaha yake au unaona unateseka. Au mwingine tu anaona bora nimloge mtoto wako ili wewe uteseke vile hela zinapoisha.
Unahangaika.
Kutokana wewe unapokuwa na milioni yako moja utasema milioni moja na kiwanja nikashushe tofali. Sijui umenielewa, lakini mwisho wa siku zile tofali wewe hauendi kununua, zinaishia kwa mtoto hospitali. Cha msingi hapo tulia kwanza hapo pembeni. Kwanza alimpeleka mgonjwa akapewa kinga zake za kwenda. Kwanza afike kutibia, kwanza lazima msindike mteja wake. Sijui umenielewa jamani, yapo. Mimi mwenyewe nililogwa. Siku nitamwambia huyu niwape tu historia yangu, nililogwa mimi. Tena ambacho hamjui jamani, aneloga mtu ni mtu wa karibu sana.
Ambaye anakufahamu.
Ase kujua hawezi kukuloga jamani, ni mtu wa karibu sana. Tena ambao ukiangalia mwenzangu na mimi, nyota yako ikishakuwa kali, watu wanashindwana nayo, lazima hakikishe wanaizima. Ukishakuwa na maendeleo unashika 200 300. Pale ndo watu wanapokuandama, hakikisha na wewe unakula dagaa kama wao wanavyokula. Ndio maana nasema jamani, hii dunia yetu ina mambo.
Kama kusali usali, kama ni kuomba omba sana.
Wewe inategemea sasa imani yako imedondokea wapi. Kwenye imani mimi wala sikushauri. Imani yako tu, ukisema hapana, aliongea mama Vintishi vinanigusa, nitamtafuta huyu nani ananioje hapa, mtangazaji sijui, nitamtafuta nipe namba ya Mama Vintishi. Aka mimi sina uchoyo wa fadhila, nitakutajia namba ya babu, nitaongea naye, tutafanya mawasiliano, utafika na tatizo lako kwa yule babu 100%. Kwanza hanaga shida, hanaga sijui mwingine nipe 500,000, nipe 400,000, nipe 300,000, nipe 200,000. Sio kweli. Kikubwa wewe upone. Alafu mambo mengine atafuata, bwana mimi fungu langu nakata hili. Lakini mgonjwa wako akipona naomba uniletee mzigo wangu. Yaani yeye anaga kama waganga mjini, nipe 800,000, Nipe hivi na hivi, yeye anatibia mgonjwa wake kapona, peleka hela yake. Hakuna ngoma inarudi mara mbili yake. Kwa hiyo
Kumbe kuna magonjwa mengine ambayo ukienda hospitali hayaonekani kabisa.
hawaonekani. Au mwingine ukifika hospitali mtu madaktari anaweza kukwambia kichocho au pressure amekusababisha hivi au sukari. Wachawi wana akili. Kama wewe una tatizo lako la vidonda vya tumbo miaka mingi, kwa ukienda kule tena ushalogwa zako, madaktari ataona vile vile vidonda vya tumbo vako. Ndio utakaposhangaa mbona vinifanyagi hivi? Sijui umenielewa wafanya yoe. Ambacho hujui, mimi nimepata na msiba juzi tu mimi wa babangu mdogo. Niwagusie kidogo tu watazamaji. Hii sauti haijakauka kwa bure jamani. Mazongo nimelia mimi mpaka sauti imekata. Babangu mdogo mimi alikuwa nani hawa wanasimamia majumba wanaitwaje?
Engineer.
Mainjinia. Mimi mwanzo najuaga mainjinia wa barabara.
Wengi.
Babangu mimi ndo mkubwa, yani anasimamia anapanga vijana. Ndugu zangu, usiombe likukute. Sijui umenielewa. Nimetoka kumpoteza babangu mdogo, ambacho hamjui. Mnaweza mkajiuliza, Mama Vintishi unatupa elimu, ulifeli wapi mpaka babako mdogo apoteze maisha? Huku ndo napoenda kuhadisia. Yule baba kuna kipindi alipigwa kiuchumi. Kumbe kuna mwezie, ujue kwenye haya mambo ya mainjinia kuna watu wanazidiana, ujue. Kuna mwingine mabosi wanampenda, inategemea na utendaji wa kazi. Kwa hiyo sasa kuna mwezie anamuonea wivu. Level alifika mwezie anajenga, mwezie bado yupo nyumba ya kupanga. Alafu sasa ile pale ni akili ya mtu. Mimi na wewe tunapokea mshahara mmoja. Wewe mwenzangu una leo unaendekeza nake. Mimi mwezi swala 5 pombe sijui. Nani atakayeanza kutoboa?
Hiyo ambayo
Ambaye sina starehe. Starehe yangu mimi mke wangu ndio kitu kilichotokea. Kwa yule kaka kwanza alimwania mabaya muda tu yule babangu. Kwa akamfungaga riziki. Uwezi amini mimi ndo Mama Vintishi nikifanya vurugu zangu 5,000 hiyo hapo mnunue umeme, 10,000 hiyo hapo mpate kula. Sijui umenielewa, alipigwa kiuchumi vibaya. Kiukweli babangu mdogo wa mkoani inabidi tujadili hili swala. Kujadili inabidi tumhangaikie. Mungu Sasumani akapata riziki zake, mambo yakafunguka na mambo yamefunguka kwa spidi ya ajabu ambacho hujui mtangazaji. Watu wanaloga mpaka riziki.
hadi riziki.
Mpaka riziki. Tena ambao wenzetu hapo kwenye mambo makubwa makubwa wanapitia changamoto nyingi sana. Yaani sikufichi, Mungu yupo, lakini kuna watu wanafanya vitu vya ajabu. Kweli kufika kula akamwambia mbona wewe mtu wa huko huko kazini kwako? Yule jamaa kitu kikakamuma, jamaa ndo karudi kwa spidi ya ajabu ambacho juu kishamsimamisha mwenzio riziki zake. Akifunguliwa zile zinakuwa zinaongozana hivi, umeona? Kweli ile hali ikaenda. Sasa mimi babangu ni swala tano, jua amini sana yale mambo. Kwa mdogo wake akamwambiaje hivi hivi kaka, mambo yalipofunguka kwa waganga tupo sisi ndo tulilazimisha. Ina maana haamini kwa kitu. Basi katika kutibia tukamwambiaje basi hapo hapo mtaalamu akasemaje, nimekufungua hapo una hela. Kwa hiyo nimekufungua hapo utapata kazi mbalimbali. Isipite mwezi njoo. Kuna kinga nataka nikupe kubwa. Mtoto atakecheza na mwili wako anaumia yeye mwenyewe. Umeona? Ila hiyo kinga ina maana mimi ningekuweka kwa leo ngumu, hela una, kuna vifaa vya kununua. Kwa hiyo nimekufungulia hivi ili upate riziki uje. Ambacho hujui ndugu yangu.
Shinda kwenda.
Yaani kapata riziki, alafu sasa si unajua ndo apendaga hayo mambo. Avopata riziki akaachana na ile habari. Yule mtu bwana akukoma, kama mwanzo nilimfunga riziki kahangaika. Amepata riziki, sawa eh? Leo huyu mtu amerudi kwa spidi ya ajabu, tulia. Alichofanya akamwambia mwenzie, bwana twende lunch, sijui lunch ndo mchana chakula Kwenda unaambia kwamba mwenyewe alikuwa na mambo yake. Baba ngoja nikachukue maji atulia kikile kikile. Kwa ina maana amelishwa kitu cha kishirikina pasipo kujua. Yule babangu amelala, katika kulala unajua kila mtu na mawadudu wake kichwani. Kwa hiyo ina maana avolala walimuonyesha ameota amekula nani chapati na nyama. Kumbe ile ndo wale walimuonyesha bwana kuna tukio tayari ushalishwa. Umeona, kwa amka asubuhi akamwambia mke wake, mimi nimeota nimelishwa chapati na nyama. Akasemaje, itakuwa tu ndoto bwana, hiyo kawaida. Basi ile kusema ndoto, miguu inanyanyuka, tumbo linavimba. Muda unavyozidi kwenda tumbo linavimba. Mimi taarifa sina. Babangu mdogo taarifa hana. Wanachofanya wanaenda hospitali. Kila akienda hospitali tatizo alioni, kila akienda hospitali mambo shakuwa magumu, mtu alitight ndo anapiga simu kwa baba mdogo.
Akasema naomba mniletee huyo mtu mara moja. Basi ile siku aliambiwa aende, wakwenda wakaenda kesho yake. Basi ile wanafika pale tu anaitwa mtaalamu anasema da, huyo ana hali mbaya tayari. Alafu nini kashalishwa kitu. Inabidi nikichomoe muda huu nipende hela vifaa niende duka la siri. Akapewa vinani hela vifaa, anaenda tu kununua vifaa, rudi na dawa zake. Mtu ngoma imeondoka. Ina maana zile siku 4 ambazo azocheleweshwa kudai ingekuwa kaenda nyumbani. Sisi saizi tuko naye. Kwa mwezoni ina msiba mzito. Ndio maana anasema ndugu zangu, sio kila mtu anekufa kwenye mazingira kutatanisha kwamba kusudi la Mungu. Jamani, tupo kwenye wakati mgumu. Unaambia katika maisha riziki mwanzo wa chuki. Nililia mimi kama mtoto mdogo. Uwezekano wa kumsaidia 100% tulikuwa nao. Umeona, tulikuwa nao 100% wa kumsaidia.
Ilikuwa ni mambo ya shiriki.
Yani ambacho hamjui kwenye maisha yetu ya sasa hivi, wenzetu hawa wenye mikazi yao. Kuoneana chuki ni jambo la kawaida. Kabla mambo hayajawa mabaya, yani ni bora hata uhakikishe unajitafutia kinga kwa mwili mapema. Tunamaanisha bima ya afya. Kama hospitali watu wanavyokata bima ya afya, na jikatie bima yako ya afya mapema. Sawa, unapigwa mkinga wako maana mtu kila akijaribu inakula kwake. Kutokana na utawala tuliokuwa nao mgumu jamani. Sawa, mtu apendi maendeleo ya mwenzie. Nunua baskeli tu, mimi tu mavintishi, nunua hata kinani kiboda boda. Naona nitakavyokutana nalo. Nimenunua kabati tu la kuwekea nguo mwenzenu, asubuhi naamka ninakutana vifu vya koloani. Ndio jua swalini kwetu kugumu. Kabati milango miwili. Asubuhi nakutana na vifu vya koloani, nyie muogope. Lakini nikaona nyie watoto wadogo, nikaokota vifu nikatupa huko, nikamwambia wewe, mimi nipotoka wewe kugumu. Nyie kama mnaenda kununua, mimi babu yangu muda wote yupo kazini. Ni serious.
Pole sana.
Ni kawaida, nipo kwenye msiba mzito. Ni jambo la kumshukuru Mungu, hatuwezi tukaongea sana. Ila asipokuwa alofanyia hilo jambo na yeye ajiweke tayari muda wote, kutokana na kawaida hatushindwagi. Kabla 40 hatujatoa mwezi wa 6, na yeye ndugu zake lazima na wao wakazike.
Okay, sawa. Bwana, tupo na mama yetu.